Ukija kwenye uhalisia, umelalamika sana kwamba watu wanakuattack, wanatafuta kiki kupitia wewe, na wengine wanakuwa wanatafuta kuboost hata baadhi ya vitu vyao kupitia wewe hapo.
Sana sana. Biashara zao kupitia mimi, very very good mdogo wangu.
Ya, na nimeona juzi pia kuna mtu alikwambia kwenye comment moja ukalipe deni la watu,
La baibui.
ukaingia pale. Kuhusu hilo swala la baibui, naomba uliweke vizuri, japo ulizungumzwa ICU, nilisikiliza ile interview lakini juu juu. Ilikuwaje na mahusiano yako na huyu mtu wa baibui yako vipi, na ni kweli ulikopa?
Mpaka ikafika vile na yule dada. Aya. Cha kwanza, nilikuwa simjui kabisa yule dada. Kabisa kabisa. Nimemfahamu mwezi wa pili baada ya kuoana na Abdul. Ndo Abdul akanipitisha dukani kwake akasema she is my sister. You know? And I was supposed to be nice because wifi, you know?
Yeah.
So I was really nice kwake kwa ajili she was the wifi there. Na alivyoni introduce ni as if ni watu ambao wamezaliwa tumbo moja au wanashare undugu. Lakini baadaye ikagundulika sio ndugu. Yaani ni udada wa mjini. Kama mimi na wewe tumeamua kuwa dada hivyo.
Yeah. Yeah.
So kuna kipindi tukawa tumepita pale dukani kwake katika kuongeongea, ana vitu vizuri. So me I said, akanipa zawadi nakumbuka. Alivyonipa zawadi I was like, ah, this is nice. So zawadi zikawa nyingi and I was like, ah, this is too much. Yeah, akaniambia it's okay, unaweza baadaye ukachukua ukaja ukalipa.
Yeah.
Mara ya kwanza nikamlipa 350,000
Ambayo ilikuwa ni cost ya nini? Kitu gani?
ya vitu zawadi alinipa yeye mwenyewe tu, hongera, mimi nakupenda sijui nini, 350,000.
Yeah.
Tukakaa ile siku ya harusi akaniambia michango watu wake wamechanga, kuna vitu vingi vinaendelea. One of issue was like, you know what, watu wamekuchangia vitu. Sasa wale watu wananicheki, ah, vitu umepata? Ile nini inaitwa sijui sanduku la
Oh, okay.
La mke ya sanduku ya.
mke sijui vitu gani he. Mimi nikaambia sijapata, tulikuchangia, ongea na yule dada, sitaki hata kumtaja jina, yani alivyonikera. So yeye akaniambia itabidi uje dukani uchukue vile vitu vyako. Kama kawaida, me and Abdul went there. Kwa sababu si sister.
Yeah.
So tukaenda, hilo sanduku liko wapi? Mimi sikuona sanduku lolote. Nafikiri hata kwenye harusi yangu ulikuwepo akisema kuna sanduku.
Yeah.
Matokeo yake kulikuwa na mfuko.
Ndo huwa inakuwa hivyo. Oh, inakuwa hivyo ukiwa unaolewa.
Kuna kuwaga na sanduku. Matokeo yake mimi nikapewa mfuko. Una vitu ambavyo nikihesabu havifiki 250,000.
Yeah.
Msema ukweli mpenzi wa Mungu.
Ambao ulitoka kwa nani?
Ehe, ambavyo yeye na watu wake walichangia.
Kama dada, yani alisimama kama dada wa Abdul.
Kama dada yeye alivyosema, ehe.
Yeah.
So I was like thankful, mimi ni mtu wa kushukuru. Niko hivyo, nimeumbwa hivyo. I was like, ah, thank you so much. Pembeni kulikuwa na baibui, I was like, ah, I want this. Akaniambia hiyo ni sample. Naleta mabaibui mengine. Nikamwambia, ah, basi I'ma take this one.
Yeah.
Alafu mwisho wa mwezi nitakupa nini?
Pesa yako.
Hela katika zile zawadi. Aka ame separate hiyo baibui.
Yeah, kwa hiyo ile baibui ilikuwa ni ambayo ndio hiyo anaisema ilikuwa ni nje ya hiyo 300,000.
Ndio hiyo anayoisema, ehe. So mimi nimefika zangu nyumbani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona Diva naomba hela. Ipi ya baibui? Kaambia, ah, ujue mimi nilivyo. Na kujibu, ah, sawa. Kwa hiyo nikamjibu sawa, nitakupa hiyo hela. Kwa sababu mimi nimwambia end of the month. Naona mtu anaanza kunidai 3 days baada ya kuchukua ile baibui. So mimi nilichofanya nilikuwa niko nyumbani. Unajua tulikuwa tumetoka kwenye harusi, mambo yalikuwa mengi, financially, mambo mengi, bado nikawa sija settle.
Yeah.
Na mimi na endorsement zangu, na mostly of my endorsement hela mimi sizigusagi kwa sababu kuna kitu changu nafanya. Kwa hiyo mimi alivyoniambia vile, sina kadi by then na sina sim banking.
Yeah.
Kwa hiyo nikakaa siku ambayo niko free, nikaamua kwamba ndo nitaenda bank kumchukulia hela nimpe.
Pesa. Yeah.
Akaanza kunitumia ma message ya ajabu. Unajua mimi ni mtu ambaye pia sio sana WhatsApp kuingia ingia.
Yeah.
Nikiingia WhatsApp labda matangazo manini, that's what I do.
Yeah.
So nikaanza kuona ma message yani mengi. Nikiingia WhatsApp nakuta ma message, oh, umeniblock sijui nini nini.
Na meseji zake nyingi zililenga nini?
Anaongea ongea yani. Alafu mimi sipendi mtu anaongea ongea, you know me. Kwa hiyo mimi nilichomwambia ni kwamba I was off WhatsApp, nilikuwa nje kabisa WhatsApp. Sija kublock, ila na tabia saa nyingine natoa picha na unajua hizi iPhone zetu unaweza ukaweka off WhatsApp.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anavonitumia message anavyokuwa anioni anahisi mimi nimemblock.
Umemblock.
Nikamwambia how on earth mimi nakublock wakati nimeona nani message zako zimeingia?
Meseji zako.
Ukimblock mtu haziingii message. Nikamwambia okay sawa, how much unanidai? 200,000 sijui na ngapi? Nikamwambia sawa. Nikamtumia hela ya kwanza. Nilipokuwa natafuta wakala, unajua kunaenda kazini tafuta wakala, sikuwa na nimeconcentrate one place.
Yeah.
Yeah, nikamtumia hela ya kwanza, nikamwambia nyingine nitakutumia kesho. So tukawa tumekaa mimi, Abdul's mother, the sister na yeye mwenyewe. Napigiwa simu na ICU. Kuna dada hapa na complain anakudai mabaibui, umemzungusha sana, mambo kibao.
Nikamwambia, "I know the lady, it is very true, lakini ni issue of short time, haina hata muda. Kwa hiyo vipi?" Kwa hiyo nikamwambia nimtumia hela tayari, bado hela nyingine, kwa sababu sisi tunakula pale. Kilichonishangaza, she was giving out information even where I live by this time. So I was like, "Huyu nani kamwambia mambo yangu? I've never talked to her. Naishi wapi sasa hivi, unafanya nini sasa hivi?" Kwa hiyo mimi nilichofanya, I was like, "Abdul, this your sister, she's crazy, you know? And I thought you guys kweli ni ndugu yenu." Mama yake akasema, "Ah ah, sio ndugu yetu huyo msichana, hata simjui." So I was akasema, "Ah, mama, dada wa mjini tu, ni dada wa mjini, ule udada wa kuvaana." I was like, I even invited her to my wedding, because I trusted her. Lakini the person tena anatoka anaenda kwenye media huko, anaita waandishi, what is that? So mimi nilichofanya, Abdu akaongea na ile simu, akamalizana na ICU. ICU wenyewe kwanza walishtuka kwamba, "Ah, kumbe umelipwa." Wote uliona pale walisema, "Sasa mbona anasema hivi?"
Yeah, nilisikiliza.
Yeah, kwa hiyo mimi asubuhi ilivyofika, asubuhi sikutaka ifike. Usiku ule ule, I have my sister anaishi Marekani. Naye aliona hiyo issue. So she was saying, kaambia ndo nataka ni fix. Nikamtumia hela zote. Nikamwambia, "Dada, nimekutumia hela. Kinachofuata, kama ulitoa kitu chochote kwangu kwenye harusi or anything, I want to do the refund. 'Cause mimi nilikuwa accept na kukukaribisha kwenye harusi yangu ambayo haikuwa na watu kama nilivyoamua mwenyewe iwe vile, watu wachache. But then you're creating a drama." Nikamwambia mimi sio mtu wa drama. Mimi nina mahasira. Yaani mimi nina mahasira. Drama yangu mimi inaweza ikakukosti. Kwa ndo maana huwa nakaa kimya. Kwa hiyo naomba if there is anything ambacho unahisi ulinipa, underline it. I want to do the refund. I want nothing to do with you. Sitaki chochote kutoka kwako.
Yaani umlipe yote.
Yani ulitaka mlipe.
Yeah, yani nimlipe, isiwe tena zawadi, sitaki zawadi yoyote kwake. Ndo hao watu wake wakawa wananipigia, wanasema si tulichangia hivi kwenye sanduku, mbona hujapata? Tunaona vitu ambavyo alikuwa anakupa, mbona viko vile?
Kwa hiyo kwamba kuna
Nikamwambia jamani, mimi mwenyewe nilishangaa kwamba ndo sanduku liko vile, matokeo yake nipewa mfuko.
kwa hiyo
Nikamwambia lakini sitaki story, sitaki nyinyi mgombane naye wala mmwambie chochote. Mimi ninafanya ambacho nataka mimi kufanya siku zote kwenye maisha yangu. I want nothing to do with her. So I blocked her everywhere after that. And I mean it, sitaki chochote na yeye.
yeah.
Lovey dovey.